Hii ni taarifa maalum.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitaka Wizara ya Uchukuzi iendelee kusimamia kwa karibu Shirika la Reli Tanzania TRC na kuhakikisha huduma za treni ya SGR zinaboreshwa na miundombinu inaimarishwa ili mradi huo uweze kudumu kwa muda mrefu. Amesema katika mwaka wa fedha 2024/2025 serikali itaendeleza sekta ya uchukuzi ambapo pamoja na mambo mengine itasimamia sekta ya reli ikiwemo ujenzi wa SGR na uendeshaji wa treni ya kisasa ya abiria kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma.
Wizara ya Uchukuzi iendelee kusimamia kwa karibu shirika la reli ili kuhakikisha kwamba huduma za reli ya SGR zinazidi kuboreshwa na usimamizi wa miundombinu kuimarika na huduma bora ndani ya reli zitatolewa na kuhakikisha usalama wa abiria. Katika mwaka wa fedha 2024, serikali itaendelea na jukumu la kuendeleza sekta ya uchukuzi ambapo pamoja na mambo mengine itasimamia na kuendeleza sekta ya reli ikiwemo ujenzi wa SGR na kuanza uendeshaji wa treni ya kisasa ya abiria kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, itakumbukwa kuwa tarehe 31 Disemba 2023 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alielekeza kuanza uendeshaji wa reli ya SGR kwa kipande cha Dar es Salaam Dodoma ifikapo mwezi Julai 2024. Naomba kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa safari za treni ya mwendokasi kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro zilishaanza tarehe 14 Juni 2024 na tarehe 25 Julai uendeshaji wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma ulianza rasmi. Mheshimiwa Naibu Spika, itakumbukwa tarehe 1 Agosti 2024 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizindua utoaji wa huduma za reli ya kisasa SGR kutoka jiji la Dar es Salaam kupitia mkoa wa Morogoro hadi hapa jijini Dodoma. Treni hiyo inaendelea kutoa huduma zake vizuri kwa wananchi na imechangia sana kuimarika sekta ya usafirishaji. Kipekee ninaomba kumpongeza sana yeye Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kusimamia maono yake, na kwa kweli anaahidi, anatekeleza, kazi iendelee.
Waziri Mkuu amesema tarehe mosi Agosti 2024 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua utoaji wa huduma za reli ya kisasa ya SGR kutoka jijini Dar es Salaam kupitia mkoa wa Morogoro hadi jiji la Dodoma. Amesema treni hiyo inaendelea kutoa huduma kwa wananchi na imechangia kuimarisha sekta ya usafirishaji. Alisema anampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia maono yake na kwa kweli anaahidi anatekeleza, kazi iendelee. Aidha, Waziri Mkuu ameiagiza Wizara ya Kilimo isimamie kwa ukaribu upatikanaji na usambazaji wa pembejeo za kilimo hususan mbolea, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya msimu ujao wa kilimo na kwa kuzingatia jiografia za kanda za kilimo nchini.
Wizara ya Kilimo isimamie kwa ukaribu upatikanaji na usambazaji wa pembejeo za kilimo hususani mbolea kwenye maeneo yote, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya msimu ujao wa kilimo kwa kuzingatia jiografia za kanda za kilimo nchini. Kwa Wizara ya Kilimo, maafisa ugani waendelee kutoa elimu kwa wakulima kuhusu matumizi ya teknolojia bora za uhifadhi wa mazao ya chakula na matumizi sahihi ya chakula katika ngazi ya familia.
Mheshimiwa Majaliwa ametumia fursa hiyo kutoa wito kwa maafisa ugani kwa kuwataka waendelee kutoa elimu kwa wakulima kuhusu matumizi ya teknolojia bora za uhifadhi wa mazao ya chakula na matumizi sahihi ya chakula hicho katika ngazi ya familia. Taarifa hii imetolewa na ofisi ya Waziri Mkuu wakati wa ufungaji wa Bunge na kusomwa hapa na Beda Msimbe wa Beda Msimbe Television.